Oya, jambo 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 jambo. Sasa unajua kitu yote ile inatu affect sisi kama Wakenya lazima tu discuss. Ushaijipata umeingia kwa public transport, maybe matatu ama hizi basi za long distance, ukalala ukajipata umeibiwa. Haya, sasa wacha nikueleze vile hiyo story huwa inafanyika. So normally ukiingia kwa hizi public transport maybe za kutoka town kwenda home, kuna kuaga na si watu tunaingia moja moja, unapata kuna watu walishaingia kwa gari mbele yako, then unapata watu wameketi. Sasa kuna huyu jamaa wanakaa hapa karibu na walkway. Walkway ni hapa mahali nje unapitanga ndo uende utafute kiti yako ya kukalia. So kuna kuwaga na watu wawili, mmoja amekaa karibu na walkway, ameacha side ya dirisha, then mwingine anakuanga amekaa nyuma ya hiyo kiti unaenda kukalia. Sawa sawa. Sasa huyu mwenye amekaa karibu na walkway, on a normal day, huyu jamaa yeye hatasonga kwa dirisha, yeye hukaa tu hapo because ni strategic. Huyu mwenye amekaa kwa kiti ya nyuma, yeye atakaa side ya dirisha. Kwa nini anakaa side ya dirisha? Ndio ujue ni strategic. Normally kwa public transport si viti zote zinakuwaga na dirisha. Utapata hii kiti ya mbele kama iko na dirisha, ya nyuma dirisha yake ifunguki. Sasa huyu jamaa amekaa kwa kiti ya nyuma, yeye ndo anakuingiza box. Na anakuingiza box aje? Because wewe unakuja kukaa kwa hii kiti ambayo iko kwa dirisha, wakati gari itaanza kuenda, definitely atakurequest ufunge dirisha. Yeye anatap hapa kwa shoulder yako from behind. Tap tap, excuse. Definitely utaangalia mbona huyu mtu yuko nyuma anakuguza or anakuita. Ukigeuka hivi kuna chemical fulani, hiyo chemical wanaita devil touch. Hiyo devil touch anakuguzaga nayo hapo kwa shoulder. So ukigeuka tu hivi kwa shoulder yako una sniff hiyo devil touch, hiyo chemical. Ukisniff hiyo chemical, ashakwambia funga dirisha, definitely utafunga dirisha. Then as gari inaendelea kwenda, utajipata umeanza kusikia usingizi na utalala. Ukishalala, mwenye anakuibia si huyo wa nyuma, mwenye anakuibia ni huyo amekaa kando yako. Then akishakuibia, the next stop ndio au anza kushuka. Hiyo time ashachukua kila kitu yako, kama ni handbag, kama ni wallet, kama ni simu, anashuka. Kwa hizi basi za long distance, kama wewe si mtu unapenda kupanda hizi gari basi za kampuni kama kina Mash, Ena Coach, Easy Coach, Guardian, utajipata kwa the same situation because hizi basi cheap cheap, kuna ingine inakuwaga na kunguni inaitwa sijui Chania. Chania normally hata ukienda place kama Mombasa unapata inakulipisha 800 bob. Na hiyo Chania, au watu wanapenda hiyo Chania because Chania huwa ni basi inaenda ikishukisha. Inasimama karibu kila mahali. Si kama unajua hizi basi zingine za kampuni kama kina Mash, normally huwa zinasimama designated areas. Ziko na designated stops na stop zao majority of them zinafanyika kwa their booking offices. But unaona gari kama hiyo Chania, hata uko kwa msitu, kwa giza, mtu akiinua tu mkono anaisimamisha anataka kupandia huko kwa giza, watabeba huyo mtu because hizo huwa ni panda shuka panda shuka, ya. Now, other than that, kuna kuwaga na hii situation nyingine unasikia watu waliibiwa wote kwa ploti. The same same hiyo devil touch, bado wako na ingine wanaita devil spray. Devil spray inafanyika, wanatafuta shimo kwa hizi nyumba zetu, wanakuja wana mali popote wanaweza spray. Hiyo spray ikipigwa mali watu wanalala, whether ni kwa dirisha ama ni wapi, bora ni mali mtu ako anaweza sniff. Ukisniff hiyo kitu unapelekwa na usingizi ile mbaya hujaiona. Na hapo ndio hawa watu kuja wanaanza kuibia watu. So lazima ukuwe careful wakati unapanda public transport that nani unakaa wapi na unakaa karibu na nani. Lazima uchungane. Ukipata watu wamekaa place strategic, kama huyu amekaa mbele, huyu mwingine amekaa nyuma, Jua hawa watu wako na mchoro na wanaweza kuibia, so lazima ukuwe vigilant, ya? Na mostly wanatafutaga mafala. Unajua ukikuja Nairobi, hata ukitembea kwa street za tao utajua tu fala ni nani. Ni rahisi sana kujua fala. Nao mafala, before ifikie mafala, ilianza na wajanja, ndo wakakuja wakaanza kuibia mafala. Yeah? So lazima ukuwe vigilant. Nao watu ndo the same same people, ni vile tu sasa unajua uwizi pia ni kama technology. As time goes by, ukijua hii wana improve, wana change, wanajua, wanaanza ingine. Hao watu walianza ndio the same same people. Kama ushaijipata tao ukauziwa ile simu ya matope, yeah? Ndio the same same people huwa wanakuuzia hiyo simu ya matope. Unaona au fanyaje? Wanakuonyesha the original phone mpaka wanakupea, unafinya finya, yeah? Unafinya finya, unakagua, unafungua, unaona mpaka betri iko sawa, kila kitu, then unarudisha cover. Kama ni simu ya kuvalisha betri, kama ni simu si ya kuvalisha betri, kitu uko interested nayo ni kuangalia, anakuambia shika ukague, unakagua, unafinya kamera, unaona yenyewe ni simu legit. Now hapa ndo mali unachezwa. Wakati tu utaingia kwa mfuko kutafuta zile doo zako, hapo ndo huyu jamaa ana switch matope na simu na anaingiza kwa mfuko. Then kuna mwingine amesimama place strategic hapo mahali muko, ya ule amesimama place strategic pale mbele, wanawaangalia ni kama yeye ni plain cloth police. So huyu jamaa atakwambia, ukishampea tu do hivi na akakuandova simu, akwambia ingiza kwa mfuko, ule jamaa anatuangalia tunaweza shikwa, ingiza ingiza, yeye haya, enda enda enda. Then wewe mbio umeingiza simu kwa mfuko juu ule jamaa anawaangalia ni kama anaweza washika, unaanza kuenda. Alafu sasa juu ni simu yako unataka kukagua, unaenda unaingia kwa matatu, unatoa simu kwa mfuko, then unafinya button inaingia ndani, kama ni touch screen unafinya, iko na giza. Huyu jamaa utamtoa wapi? Na ashaenda. So Nairobi ni shamba ya mawe, lazima kuwe rada ama utachezwa. Yeah? So kwa hizi mambo zote zile zinaendelea, tumesema hapa it's all about informative, the channel is all about information and entertainment. Sasa leo tumekupa information vile unakaa Nairobi, vile unafaa uishi Nairobi. Sawa sawa. So for more videos like this, usiogope, usishai kututafuta pale Instagram Osto Tribe TV, kutufollow pale TikTok at Osto Tribe TV. Hapa hapa kwa hii channel tena on YouTube, tafadhali subscribe, ambia wengi, share to your friends, share to your family, waambie wa subscribe. Thank you and